Na asante sana kwa kunipatia hii nafasi kwa ajili ya kuchangia mambo mawili matatu. Asante sana Mr. Speaker kwa kunisaidia na hii nafasi ya kuongea katika mkutano huu kwa ajili ya kuchangia mambo mawili matatu. Ya kwanza nitaanza na ya chairman huyo mwenye wanasema mteule. Unajua, iwapo kiongozi mkubwa katika ngazi ya juu ya serikali akisema kwamba ati kuna uchafu katika IEBC ama katika portal ya IEBC, kunamaanisha kwamba hizo uchaguzi zingine zote zilikuwa za uongo, si ndio? Sasa inamaanisha kwamba iwapo anasema kwamba tuoshe ile uchaguzi, tuoshe, kumaanisha hata huyu mwenye ako saa hii ambaye ni President William Samoei Ruto bado ako na uwezo wa kufanya pia wasioshe hiyo portal. Hiyo ni maoni yangu tafadhali. Ya pili nitarudia kwa Gen Z. Mr. Speaker, we are not here to politicize our country, nor to invade our country. We have just come to realize that our country need peace at the most time, okay? We have realized that our country needs light. Unaona? We have realized that our country need solidarity. We cannot terrorize our country because of someone.
Riek.
Unaona?
Hao ndio Gen Z bwana.
Unaona? We cannot terrorize our country mtu akisema one term anatuita makuzo, si mbaya, si mbaya, ni kwangu mimi. Anatuita makuzo, anasema yote one term. Na 2022 walikuwa nao kwa bids, ni kweli?
Bwana, wewe ndio Gen Z.
So
Order, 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 order.
si mbaya, si mbaya, si mbaya. So sisi kama Gen Z ama mimi kama Gen Z tumeamua katika upande wetu kwamba ni lazima tutajua kama huyu mtu ametuchosha ama hajatufanyia kazi, kuna njia moja ambayo itafika, tutamfanyia nini? Tutamtoa. Na kama ataprove kwamba ametufanyia kazi, kuna njia bado tutamrudisha, si ndio? Tutafuata demokrasia, si ni ukweli?
Bwana, order, order. Hiyo lugha nani amekwambia member ni Mjaluo bwana? Avoid that language.
Mr. Speaker,
Member ni Mkikuyu.
Mr. Speaker, na mimi I want to rectify somewhere. We should not just politicize this nation in a regional way. Ati mimi ni Mkikuyu, mimi ni Mkisii, niko na milioni 2, niko na milioni 3, mimi ni Mnandi, niko na milioni 6. We are not going anywhere. That will not change our country. That will not change our motion to be. Umeona? Our country need tuko pamoja, sisi ni Wakenya. Regardless of your ethnicity, regardless of your language, your tribe, regardless of your color, regardless of anyone, we are just people, Kenyan. Unaona? Ukienda kila pahali dunia, we ni Mkenya. Hakuna siku utaenda Tanzania useme wewe ni Mkenya Mtanzania. Si ni kweli? So we should not terrorize our country. Tusifanye nchi yetu ionekane ni kwamba ni nchi ya kupigana. Tumeharibu nchi internationally. What are we doing as a nation? Coming to 5 years, imagine tunaongelea tu politics. From 2022 politics, 2023 politics, 2024 mpaka 2027. What are we doing?
10 bila break.
We should not do that. Mimi sisemi tu mimi, lakini yenye huyu president wetu atafanya, kama itaniridhisha nitampatia, na kama hatafanya bado uamuzi ni wangu. Asanteni sana.